Ukioa mwanamke anayetumia mtandao wa Instagram au TikTok, mahari yake ni pilipili.
Mahari yake Pilipili hizi hizi ninazozijua mimi.
Ni pilipili. Unapooa mwanamke anayetumia mtandao wa Instagram au TikTok, mahari unatakiwa utoe pilipili.
Kwa hiyo hawa wanaotumia TikTok kwa nini mahari yao iwe pilipili manga?
Sawa sawa. Kwa sababu wanawake wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii huku, kwenye mitandao ya kijamii huku kuna makungwi ambao hata wao wameachika.
Okay.
Unajua mwanamke huwezi ukafundishwa jinsi ya kuishi na mume na mtu ambaye hana mume.
Sawa, ni sahihi.
Sasa unakuta mwanamke mwenyewe ameachika. Alafu anakufundisha jinsi ya kuishi na mume. Hiyo haiwezekani.
Atawezaje?
Haiwezekani.
Ndio.
Na kibaya zaidi kuna watu ambao hata jinsia yao haijulikani jinsia gani. Na wenyewe pia wanafundisha wanawake jinsi ya kuishi na mume. Yaani mtu mwenyewe hata jinsia yake huijui kama Haijulikani.
Haijulikani.
Alafu huyo huyo Anakupotosha.
anakufundisha.
Mwanamke kama anataka mafunzo mazuri ya jinsi ya kuishi na mume, mafunzo hayo utayapata kwa wazazi wako.
Ndio.
Utayapata kwa viongozi wako wa dini.
Ndio.
Msio unajifunza jinsi ya kuishi na mume kwa watu ambao wamechanganyikiwa.
Na watu ambao ni special kwa ajili ya kazi.
Ehe. Mwanaume kama ni kijana wa kiume unataka kufundishwa jinsi ya kuishi na mke, tafuta mwanaume rijali.
Ndio.
Sio unapata mwanaume anapaka poda hawezi kufundisha jinsi ya kuishi na mke. Sawa? Au unaenda kwa watu ambao hata jinsia zao hazijulikani ndio anakufundisha jinsi ya kuishi na mume.
Takuongopea tu.
Anakupoteza. Sawa? Kwa hiyo wanawake pia jitahidi unapo tafuta mtu wa kufundisha kuishi na mume, tafuta mtu sahihi. Usipende kufundishwa fundishwa na kila mtu. Mwisho wa siku mnakuwa mnapotea.